Itaneni, waite ndugu jamaa na marafiki, waambie ule muda umewadia, ule muda umefika, ule muda wa kutoa yaliyo moyoni ndio huu hapa katika kipengele cha mjadala wa siku kwenye kipindi hiki cha Mambo Leo kwenye lisaa la pili, dakika ni 20 zikiwa zimeondoka baada ya kugonga 6 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Na mjadala wa siku ya leo unasema ni swali. Mjadala huu unasema, je, Yanga wataendelea kutawala soka la Tanzania msimu ujao au Simba watarudi kwa nguvu? Njoo tujadiliane. Yaani hapa natamani niwapate wanasimba kwa wingi. Natamani niwapate wanasimba kwa wingi, nipate maoni yenu kwa wingi. Wanasimba njooni. Hawa Yanga sawa, ubingwa. Washachukua ubingwa, hatubadilishi kitu. Sawa, tumekubali. Lakini wanasimba njooni, mnarudi kwa nguvu msimu unaokuja. Tusikae kinyonge bwana. Wanasimba njooni, tusikae kinyonge. Njoo muoneshe nguvu. Wanasema hivi, nilikuwa napita mtandaoni nikakuta kuna mada walikuwa wanaijadili. Wanasema kwamba nadhani kwa sasa kwa kuwa umekuwa mtu mzima au una familia utaelewa kwa nini baba alikuwa ikifika muda wa jioni anajitenga kabisa, anakaa peke yake, ametulia, anatafakari. Anatafakari familia yake aiendeshe vipi. Mambo yanakuwa ni mengi. Akasema sasa yule baba ndio wewe sasa. Kwa miaka hii hapa unapata muda wa kukaa na kutafakari maisha yako, maisha ya familia yako. Kwa hiyo baba anakaa pale anatafakari kwamba leo nimeshindwa kufanya hiki, nitumie mbinu gani kuweza kufanya maboresho kwenye familia yangu? Hakuna kukata tamaa, wanasimba njooni kwa wingi. Huyu P-Boys anasema hivi, kwa nini wakina Salome mnakuwa na sauti nzuri kwa kila mna? Haya, asante sana kwa ujumbe wako P-Boys. Sulesh anasema Yanga bingwa 2026 2027. Haya, nyie njoni wanasimba. Sulesh amesema tena kwamba msimu ujao ataendelea kuwa mabingwa. Jamani wanasimba, naomba msiniangushe. Njoo mtoe maoni yenu. Baada ya Yanga kutoa ubingwa wa 5 mfululizo, mjadala mkubwa sasa umehamia kwenye msimu ujao kwamba msimu ujao Yanga wataendelea na nguvu zile zile au Simba watakuja na nguvu mpya ambazo zitawafanya na wao kuja kuibuka mabingwa wa msimu unaofuata. Simba wanatarajiwa kufanya maboresho makubwa ya kikosi huku Yanga pia ikihusishwa na mipango ya kuimarisha benchi la ufundi na usajili. Haya, tuangalie sasa hoja za kujadili hapa kwenye hii mada ya siku. Mimi nakufafanulia kwa mapana na marefu, alafu ikurahisishie wewe ili uweze kupata pointi yako vizuri. Alright, are we together? Okay. Hoja za kujadili tukianza na upande wa Yanga. Ubingwa wa 5 mfululizo unaonesha uthabiti wa mfumo wa klabu. Klabu inaonekana iko thabiti. Je, wanahitaji usajili mkubwa au kuboresha kikosi kilichopo? Hii ni kwa upande wa Yanga. Waboreshe kikosi kilichopo au wafanye usajili mkubwa. Je, wataweza kuhamisha mafanikio ya ndani kwenda mashindano ya CAF? CAF. Yanga wataweza kuhamisha mafanikio ya ndani kwenda mashindano ya CAF? Hizo ni hoja za kujadili kwa hapo kwenye hiyo klabu ya Yanga. Mimi nakupa nondo tu na kufungulia ili uweze kutengeneza pointi zako vizuri. Tukigeukia upande wa Simba, hoja za kujadili kwenye Simba ni kwamba ni maeneo gani ambayo yanahitaji kuboreshwa ili kurudisha ubingwa kwenye klabu hii ya Simba Sport Club. Ni maeneo gani yaboreshwe? Je, mabadiliko ya benchi la ufundi na usajili ndiyo suluhisho? Eti wadau wa Simba, mabadiliko ya benchi la ufundi na usajili ndilo suluhisho? Na Simba wanapaswa kusajili nyota wakubwa au kuwekeza zaidi kwa vijana? Hii hapa bwana, kwamba Simba wanapaswa kusajili nyota wakubwa au kuwekeza zaidi kwa vijana. Kuna siku nimepita pita mtandaoni huko, kuna mtu akasema Simba wanashindwa kuchukua ubingwa kwa sababu hawasajili vijana na wale waliowasajili wanasema wana umri mdogo wakati nguvu zinawaishia. Kwa hiyo wajaribu kuchukua mfano kwa timu ya kama Azam, yenyewe wanakuwa wanachukua vijana wale ambao bado wana nguvu. Lakini kuna wengine umri umeenda ila bado wanafanya vizuri uwanjani. Eti Mr. Yepu anasema tatizo marefa wanaibeba sana Yanga kimataifa. Okay. Acha nisome vizuri. Okay. Mr. Yepu anasema hivi, tatizo marefa wanaibeba sana Yanga kimataifa, mwaka huu Yanga mapema watatolewa. We na siwatalia haki. Kwa jinsi wanavyotamba sasa hivi. Da, kama nawaona. Hayo ni maoni yake Mr. Yepu, asante sana kwa ujumbe wako. Kwa tuangalie sasa hapa kwa mimi na wewe msikilizaji na mtazamaji, maswali ambayo tunatakiwa kushirikishana ili tuweze kupata pointi nzuri zaidi, uweze kuchambua hiyo pointi yako. Ni timu gani itafanya usajili bora zaidi dirisha hili la usajili? Ni timu gani itakayofanya vizuri kwa upande wako, kwa wewe unavyoona? Mtaalam, unaonaje hapo? Nani ana nafasi kubwa ya kutoa ubingwa wa NBC Premier League msimu ujao? Msimu ujao nani anaweza akatoa ubingwa? Je, Yanga wanahitaji kocha mpya au waendelee na mfumo wa sasa uliopo? Ni mchezaji gani ambaye Simba wanapaswa kumsajili haraka zaidi? Na je, ubingwa wa Yanga unatokana zaidi na ubora wao au makosa ya wapinzani? Haya ni baadhi ya maswali ambayo unapaswa kujiuliza. Wewe kama mwanasoka, wewe kama mwana Yanga, wewe mwana Simba, ni maswali ya kujiuliza. Kwa hiyo ukishajiuliza hayo maswali, ukaangalia timu yako, ukaangalia mwenendo wake, ukaangalia wachezaji waliopo, uongozi, ukishajumlisha hivyo vyote, basi na imani kuna kitu utakipata kwamba hapa wakiboresha sehemu fulani, basi tunaweza tukafanya vizuri zaidi katika msimu unaokuja. Na swali lingine la kujiuliza mwanasoka ni kwamba baada ya usajili wa msimu huu, usajili ambao unaendelea, baada ya usajili kukamilika, nani atakuwa bingwa wa NBC Premier League kwa mwaka 2026 2027? Ni nani? Au ndio mpaka zile mechi zianze tuanze kuangalia wachezaji watakaokuwa wamesajiliwa, vikosi namna vilivyoboreshwa, uongozi namna ulivyo, ndio utaona nani bingwa. Lakini ukiwauliza watu wa Yanga wenyewe wanakuambia Yanga bingwa mpaka mwaka 2030. Watu wana imani. Wanasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Yaani lile jambo halijatokea bado, lakini unaamini kwamba litatokea kwa kiwango kizuri. Hiyo ni imani. Kwa hiyo wanayanga hapa wanaonyesha ni kwa jinsi gani basi wana imani na timu yao. Tuna imani. Tuna imani na nini? Sasa niimbe timu gani? Haya, tuna imani na NBC Premier League. Kwa hiyo jiulize tena swali jingine kwamba Yanga bado watakaa juu ya wataendelea kubakia juu au Simba watarudisha ubingwa katika msimu ujao? Ni baadhi ya maswali tu ambayo unaweza ukajiuliza na ukalinganisha na mambo yanayoendelea kwenye timu yako na ukaangalia wachezaji wa ile timu yako pendwa unayoishabikia na mbinu zinazotumika huko. Basi baadhi ya hayo maswali unaweza kujiuliza, na imani hata kama ni ushauri unaweza ukatoa ushauri mzuri, au kama ni maoni ukatoa maoni mazuri ambayo yataisaidia timu yako kuweza kufanya vizuri Na kuibuka na ubingwa katika msimu ujao. Hapo ni katika kipengele cha mjadala wa siku.